Kamati za ulinzi na usalama nchini zimetakiwa kutowafumbia macho watendaji wa vijiji lakini pia watendaji wa kata wale ambao wanashiriki katika vitendo vya rushwa vinavyochangia kuongezeka kwa migogoro ya wakulima na wafugaji hapa nchini. Na agizo hilo limetolewa na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo akiwa wilayani Malinyi mkoani Morogoro, ambapo ameagiza kuswekwa ndani mara moja pindi wanapothibitika kuhusika na vitendo hivyo. Kutokea Morogoro, mwenzetu Teresia Mwanga anasimulia taarifa hiyo.
Maelekezo ya katibu mkuu yanakuja ikiwa ni mara baada ya kusikiliza malalamiko kutoka kwa wananchi wa maeneo haya, ambapo wamedai kuwa wamekuwa wakivamiwa mashamba yao na wafugaji, lakini hatua zimekuwa zikionekana hazichukuliwi kwa baadhi ya wahusika ambao wanatekeleza matukio hayo.
Watu wanapigwa, tunafika kituoni tunawapeleka wale wagonjwa, tunatukana matusi na mkuu wa wilaya. Njaa zenu aliwatuma nani mwende? Kitu hicho kilichofanya hata kwenye kijiji hiki tumejua, tumekaa hatuna kazi mpaka leo. Hizi mapato.
Mkuu wa wilaya akigundua wenye vitu wa vijiji 70 au 30 au 50 wana shida, kamata wote, weka ndani, peleka mahakamani. Tukianza hapo tutaenda vizuri. Tukianzia hapo tutaenda vizuri. Ni afadhali tulalamikiwe kwa kuchukua hatua kuliko kulalamikiwa kwa kutochukua hatua.
Wilaya ya Malinyi ni miongoni mwa wilaya ambazo zinategemewa kwa shughuli za kilimo hapa mkoani Morogoro, ikiwemo kilimo cha mpunga. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.